Sijaenda mbali, kwanza kusema imani.
Imani.
Haleluya.
Amina.
Yesu apewe sifa.
Amina.
Imani, tutaenda kuangalia kichwa cha somo, andika kuvuka ng'ambo. Vuka ng'ambo, andika hivyo kwa ufupi, vuka ng'ambo. Kichwa cha somo, vuka ng'ambo. Haleluya. Na watu wote wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao, somo letu inaitwa vuka ng'ambo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Vuka ng'ambo. Haleluya. Vuka ng'ambo maana yake ni nini? Tukasome kile kitabu cha Kutoka, Torati 3 mstari, Torati 9 mstari wa 3. Torati sura ya 9 na ule mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati mstari wa 9, sura ya 9 mstari wa 3. Sura ya 9 mstari wa 3. Msomaji, kama umepata nisomee. Tusimame kwa heshima ya Mungu wakati neno la kwanza linasomwa, kwa heshima ya Mungu wetu. Yes, ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Karibu msomaji.
Kumbukumbu la 9 mstari wa 3.
Ndio.
Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao.
Ndio. Basi keti. Tuketi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amin.
Haleluya.
Amin.
Tunaona Mungu kuwa anatangulia mbele, lakini somo linasema vuka ng'ambo. Bwana Yesu apewe sifa. Nini maana ya kuvuka ng'ambo? Haleluya. Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuvuka ng'ambo ina maana kupiga hatua kiroho, kupiga hatua kimaisha, kuwa na katika maisha yako ni kuwa na vitu vipya tofauti na vitu vya zamani. Hatua mpya, sema hatua mpya.
Hatua mpya.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu amenipa ufunuo huu, nimekuwa nikiomba kwa ajili ya ujumbe, lakini Mungu akanipa ufunuo wa vuka ng'ambo. Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu akasema kwamba watu watavukaje bila imani? Yesu apewe sifa. Watu tunavuka ng'ambo kwa imani. Haleluya. Yesu apewe sifa. Tunavuka ng'ambo kwa nini? Kwa imani. Mtu asiye na imani anawezaje kuvuka ng'ambo? Maana kiroho au kibiblia, mtu asiye na imani anaitwa ni mdhaifu. Mdhaifu maana yake hana nguvu, hana uwezo. Yesu apewe sifa.
Amin.
Tunaelewana? Haleluya. Mtu ambaye ana imani kiroho anaitwa ni mdhaifu. Tunaelewana na Mungu? Haleluya. Kwa mtu mwenye imani kibiblia anaitwa ni mtu hodari. Sema mtu hodari.
Mtu hodari.
Mtu hodari ni mtu mwenye imani. Biblia ukiisoma ukakuta mahali pameandikwa ni watu hodari, ni watu wenye imani, ni mashujaa waliolinda imani, waliokuwa tayari hata kumwaga damu zao, lakini wako tayari ikiwezekana kufungwa sawa tu, lakini hawako tayari kuiacha imani. Yesu apewe sifa. Tunaelewana? Hao ndio watu mahodari wa kiroho, hao ndio watu wenye nguvu kiroho. Mtu anayezungumziwa hivyo ni mtu mwenye imani. Uhodari ni imani, ushujaa ni imani. Haleluya. Tukimbilie kitabu cha Joshua 1. Joshua 1. Nimeumaliza, imani nimeilinda. Yesu apewe sifa. Asa tayari yupo kwenye kolamu ya watu mahodari wa kiroho, yuko kwenye kolamu ya mashujaa wa kiroho walioilinda imani yao ndani ya mioyo yao. Walikuwa tayari hata kupoteza uhai, wako tayari kukatwa kichwa, wako tayari kuondolewa kiungo kimoja, lakini hawako tayari kuiacha imani. Hao ndio mashujaa wa kiroho, mahodari wa kiroho. Yesu apewe sifa. Ndio Joshua 1 mstari wa 3 unasemaje? Mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nchi hiyo nimewapeni, pamekuwa pa kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ana maana gani kusema hivyo? Joshua anaonekana ni mtu pekee ambaye alipokea imani kutoka kwa Musa. Yesu apewe sifa. Sema kutoka kwa Musa. Ni mtu pekee ambaye alipokea tofauti na watu wengine kutoka kwa Musa. Yeye alipata neema hata kuweza kuvuka ng'ambo kwa sababu ya uhodari uliokuwa ndani ya moyo wake, imani iliyokuwa ndani ya moyo wake. Imani iliyokuwa ndani ya Musa ndiyo imani ambayo ilionekana pia ndani ya Joshua, kwa sababu Joshua alishangaa ghafla, anaanza kutenda kama Musa, anaanza kuwa jasiri kama Musa.